Hatua ya pili ni pale ambapo kuna wizi outright.
Mm.
Sawa? Kwa hiyo kuna maeneo ya wizi.
Ndio.
Sasa hii ya kwanza niliyosema maana yake itapunguza ile kiwango cha kinachoonekana ni wizi kama hatutakuwa makini.
Kimepotea. Mm.
Lakini tutafika mahali kuna kiwango cha wizi ambacho kwa sababu yoyote na maelezo yoyote hakikubaliki, kwa sababu wasimamizi wa taasisi za serikali ni watu waliosomea.
Mm.
Kama ni wataalamu kwenye maeneo, kwa nini hela hizo zipotee?
Naam, naam.
Kwa hiyo hasira lazima iendelee kuwa pale, sawa?
Mm. Ndio.
Na hiyo si sihurumii. Sasa la tatu ambalo nafikiri ni namna tunavyochukua hatua zetu. Nichukue tofauti kwa mfano.
Naam.
Nimekuambia mama yangu nampenda sana, lakini kumpenda kwangu haihalalishi asitimize majukumu yake fulani fulani inavyotakiwa na sheria.
Mm.
Rais ndiye wa mwisho katika nchi.
Naam.
Chukua tu mwaka jana, kabidhi yule CAG wa Zanzibar alitoa taarifa. Rais Mwinyi alipozipokea akatoa agizo, nataka hiki kitu kifanyiwe hivi. Baada ya siku mbili kulikuwa na watu wamebadilishwa, mtu mpya aliteuliwa na watu walikamatwa bandarini.
Naam.
Sijui kama unaona. Na sisemi kazi hizi zifanyike arbitrarily. Tuna sheria nyingi, tuna taratibu nyingi. Haiwezekani umeambiwa fedha zimekusanywa 6.1 billion, 6.3 billion, iliyowasilishwa ni only 1.3 billion. Alafu rais anasema nendeni mkaangalie. Haiwezekani.
Kwamba unahisi kuna maamuzi ya papo papo yalitakiwa yachukuliwe pale pale siku ile.
Kuna maamuzi hata kama sio yeye anachukua hatua, rais anaelekeza yule mhusika wake, yule, kila mtu ana msimamizi wake. Msimamizi chukua hatua, lakini akisema mpelekeni mahali ambapo labda hakuna hela nyingi, maana yake nini? Uongozi bora wowote unajengwa katika misingi ya huyo kiongozi.
Naam.
Kwanza anafanya utafiti kiasi gani katika kila hatua anayochukua. Na hiyo haina maana ya kwamba wakati fulani hutapotoshwa. Unachofanya utafiti na ukakosea. Dhamira ya kutaka kusaidia taifa. Usifanye kitu kwa hila. Usifanye kitu kwa sababu hii ni kitu kimefanywa na mtu wa CCM, kimefanywa na chama fulani. Kwa hiyo unaenda tu kama faru.
Mm. Mm.
Dhamira iwe ni kusaidia taifa.
Naam.
Uongozi ni kwa ajili ya taifa. Uongozi si kwa ajili ya maslahi binafsi.
Mmoja
Uongozi ni kwa una dhamira ya taifa. Katika process hiyo utakanyaga mahali fulani si sahihi. Lakini ukishajua kwamba hiki ninachofanya itapeleka nchi yangu mbele, nenda, wala usiogope, nenda kama faru.
mbele. Mm.
Na faru anajua sana. Faru akija akikuta wewe unaendesha gari lako, yeye yuko umbali labda wa mita 20 30, atasimama kwanza, atakutazama tena, anaweka kichwa chini, atachaji kwa nguvu sana. Akifika mita 1 atapiga breki, anarudi nyuma kule alikoanzia, anaanza mara ya pili, anakupima.
Mm.
Mtu makini katika uongozi ni mtu wa aina hiyo, anapima kila hatua, kwa sababu kila hatua unaweza kuanza hatua ukiwa na information fulani nzuri, unafika katikati, kumbe kuna kitu fulani hujaandaa, rudi nyuma, anza upya, nenda mbele.
Naam. Naanza upya. Naam.
Ya tatu, beba watu wote. Watu wote ni wa kwako. Ukishakuwa kiongozi, beba watu wote.
Watu wote.
Hiki kinachofanyika nchi yetu si wa Chadema, kamata weka ndani.
Mm.
Na kwenye kampeni za uchaguzi na mimi nimeiona, hata wa kwangu wa Chadema walifanya. Mimi kuna siku tumetoka, nafikiri tulikuwa Mbeya, tunaelekea sijui ilikuwa tunakwenda Chunya, sijui tunaenda wapi. Tumefika mahali tunashindana sana na CCM, ndio vyama vikubwa vilivyokuwa vinashindana. Sasa watu wangu wanajua kwamba CCM wako nyuma, kumbe wametengeneza zile kitu kama reli, wanapiga misumari alafu ile ambayo polisi wanatumia wakaweka katikati hapa. Wamekuja wenzetu wamekwenda kupinduka. So, unaua binadamu wenzako kwa ajili ya siasa, iwe nini?
Naam, naam.
Nikawa mkali kweli kweli kwa watu wangu, lakini tumekwenda, sijui kama ilikuwa kwenye tukio hilo au tukio lingine, tumekwenda tumekodi jengo ili tupaki na magari yetu ndani. Wamekuja wenzetu wanataka kupiga kiberiti. Kwa hiyo tungekufa wote sisi na magari yetu yote.
Na magari eh.
Hiyo sio siasa. Hakuna siasa inayoua.
Ya namna hiyo, naam.
Huo ni uhasama. Uongozi unataka uwe na mimi nikiona kitu cha namna hiyo nagombeza wa kwangu, sina huruma nao.
Bebe yote.